Tuna jambo linalohusu ukatili kwa mkoa wa Njombe, swala la ukatili dhidi ya watoto. Kwa mwezi Novemba mpaka tarehe ya leo kumekuwa na matukio 33 ambayo yameripotiwa, na pia katika kuhakikisha jambo hili haliendelei, tumeweza kuwakamata watu watatu ambao wamewafanya ukatili kwa watoto, na jambo lenyewe lina sababu ambazo sio za msingi, naweza nikasema hivyo. Mfano, mama mmoja Ludewa, mama huyu ameweza kumwadhibu mtoto wa umri wa miaka 5 kwa kosa ambalo anadai walilala usiku, mlango mtoto wa miaka 5 hajaufunga vizuri, eti ndio sababu ya kumchomachoma moto. Na hii adhabu ya kuchomachoma moto si adhabu ambayo ina faida sana sana, ni udhalilishaji wa mtoto. Na mwingine ameweza kumwadhibu mtoto wa miaka 10. Ili tukio limetokea Ihanga hapa hapa kwetu Njombe. Amemwadhibu mtoto huyu kwa kumchoma kwa kutumia shoti ya umeme iliyosababishwa na betri ya sola. Kisa na mkasa, anamtuhumu mtoto huyu kuwa yeye huwa anarina asali katika mizinga yake ambayo ameiweka kwenye msitu wa kupandwa, kitu ambacho hiyo pia si sababu. Ukiangalia umri wa mtoto na mizinga ilivyo mikubwa, tunasema huo ni ukatili. Kuna jambo lingine tena, mtoto mmoja amefanyiwa ukatili na mama yake baada ya kuonekana kuwa mtoto huyu, ili tukio limetokea Nyombo, hapa ni Njombe. Mtoto ameonekana akiwa anazurura zurura, yeye mtoto ana miaka 6 na mwenzake ana miaka 4. Sasa wanaambiwa kwa nini hawashindi nyumbani? Hilo ndio kosa ambalo mama amewachoma watoto wake, na hawa watoto wamewachoma vibaya sana, na matokeo yake hawa watoto wako hospitalini wametibiwa na wanaendelea vizuri. Wazazi wao ama watu waliofanyia hivi wako mikononi mwa jeshi la polisi. Pia jeshi la polisi tumefanya misako mbalimbali, tumeweza kukamata kesi zipatazo 48 zenye jumla washtakiwa 76. Hawa washtakiwa 76 wako mikononi mwa jeshi la polisi, wengine wameshafikishwa mahakamani na wengine wanaendelea na dhamana zao. Upelelezi ukikamilika watafikishwa mahakamani ili sheria ifuate mkondo wake. Kuna makosa mengine ya mauaji, na tunasema sasa hivi tunatetea vijana ama tunatetea vijana, lakini kuna kijana mmoja hapa kwetu Njombe amefanya kitu cha ajabu. Kijana huyu alikuwa na tabia za kuibaiba nyumbani, maeneo ya kwao, majirani. Baba yake amemuonya huyu kijana, kijana acha wizi. Kijana alienda akadiriki, akamwambia wewe dingi vipi? Kijana mwenyewe ana maungo yana nguvu, kamwendea mzee wake, baba yake mzazi ana umri uliopitiliza kidogo, na akamtishia kidogo kama vile anataka kumpiga ngwala, lakini baba alijitetea na kumsukuma yule kijana, alianguka kwenye jiwe, kijana amefariki. Lakini jeshi la polisi lilitimiza wajibu wake, tumemkamata huyu mzee, sheria itafuata mkondo wake kuona itaamua vipi. Na bado kuna mambo ya wivu wa mapenzi yanaendelea huku. Kuna watu wengine wamesababisha vifo kwa wenzao. Kuna kijana mmoja pia sasa hivi yuko hapa ndani na si ajabu tumeshamfikisha mahakamani. Amemuua mwenzake kisa ameiona message, ujumbe wa simu ukieleza jambo kwa mke wake. Ameliona hilo jambo limemkera sana mpaka akamwendea, alimpiga na kigongo kimoja tu shingoni, na matokeo yake huyu kijana amefariki. Na huyu kijana aliyempiga mwenzake tumemkamata. Haya ni mafanikio, angeweza kutoroka wala tusingejua. Na jambo lingine, kijana mmoja pia ameweza kumpiga mwenzake akidai ni mke wake, mke wa mwenzake wa zamani. Kijana huyo amesema hivi, mume wako wa zamani sitaki kumuona, tutaweza kuendeleza maisha vizuri kama huyu hayupo. Na kijana huyo alidiriki kumuua yule mwenzake na akawa anatembea na chupa ya sumu. Na kweli ilipofika siku ya siku wanamkamata akiwa na chupa ya sumu akainywa, na alivyoinywa amepelekwa hospitali. Madaktari wamejitahidi katika kuokoa maisha yake, lakini ikawa bahati mbaya amefariki. Huyu kijana ni sehemu ya Ludewa, amefariki kutokana na kunywa sumu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.